أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف العمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمد خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول العظيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamaneni na maamrisho yake na tuyawache makatazo yake. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atuambia, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Kuna sura nzima kwenye Qur'ani Allah akaziteremsha amkusudia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura hii Allah kaiteremsha kumpa kama pole Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba hajaachwa mkono bado, kwamba Mwenyezi Mungu ampenda na ampenda kupindukia, na kumuonyesha kwamba mambo ambayo yeye kapewa waliopita hawakupata nafasi hizo. Mwenyezi Mungu amwambia, warafa'na laka dhikrak, na tumeunyanyua utajo wako. Na ilikuwa lugha sahihi Mwenyezi Mungu aseme warafa'na dhikraka laka, tumeunyanyua utajo wako, lakini kaibadilisha akasema warafa'na laka dhikrak, kumaanisha kwamba ni wako pekee, si mwingine. Jambo hili sijalifanya kwa mwingine yote, kwamba ni specially kwa ajili yako. Ingesema warafa'na dhikraka laka, tumeunyanyua utajo wako, lakini laka kuileta mwanzo kumaanisha kwamba jambo hili sijalifanya kwa yoyote, jambo hili nalifanya kwa wewe peke yako. Warafa'na laka dhikrak. Na ni kweli kwamba unapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi swala moja huandikiwa mema 10 na hufutiwa mabaya 10 na hupandishwa daraja 10. Kwamba Mwenyezi Mungu kanamnyanyua nafasi ya peke yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukimsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja, basi yeye anakusalimia pia mara 10, na jina lako linatajwa kwamba fulani leo amekusalia. Na kuthibitisha hili kwamba Mwenyezi Mungu kaunyanyua utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye adhana, tukiadhini basi baada ya ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, Basi baadaye afata wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kwamba kwanza tutashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, lakini pia kwamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake, kumaanisha kwamba amenyanyuliwa na Allah nafasi ya peke yake. Hata ukishahadia basi ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kwamba kwanza washuhudia wamtaja Allah, lakini baadaye wakitaja kipenzi chake ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si hivyo tu katika kila sala, kila swala ambayo waiswali, iwe ni swala ya faradhi, iwe ni swala ya sunna, iwe ni swala maiti, basi lazima umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukikaa katika tashahudi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kumaanisha kwamba wamswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila swala ambayo waswali. Si hivyo tu, hata ukiswali swala ya maiti baada ya takbira ya pili, basi wamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapotoa hutuba, basi jambo la mwanzo kwamba baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi lakini pia kumtakia huruma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si hivyo tu, lazima khatib awaambie waumini kwamba na wao pia wamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, kwamba hutuba haikubaliwi kama khatib hajawaambia kwamba wanaosikiliza hutuba kwamba na wao wamswalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata unapotaka kuomba dua, basi dua yako lazima kwanza uifungue kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio utaanza kuomba dua yako. Na ukimaliza dua, basi lazima uifungue kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima utaifunga dua yako kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mara moja alikuja Jibril, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataka kutoa hutuba, akamwambia kwamba naomba dua na wewe nakuomba uitikie amin. Dua imeombwa na mkubwa wa malaika na aliyeitikia ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliomba mambo matatu, na moja katika hayo ni kwamba amepata hasara yule ambaye atasikia jina lako limetajwa na asikuswalie. Kwamba unaposikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atajwa, alafu wewe usimswalie, kwamba mtu huyo amepata hasara. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata nafasi kubwa hapa duniani na kesho akhera. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapelekwa pahala ambapo hakuna kiumbe yoyote mwingine ambaye kafika. Mtume Muhammad kenda mpaka kwenye arshi ya Allah. Hata baba yetu Adam hakufika pahali hapo. Hata Nabii Ibrahim baba wa mitume hakufika pahali hapo. Hata Jibril ambaye ni mkubwa wa malaika hakufika kwenye arshi ya Allah. Jibril alifika pahali mpaka mwambia kwamba mimi hapa nikinyanyua mbawa zangu basi mbawa zangu zote zitaungua. Hapa mimi siruhusiki tena kwenda. Hapa watakiwa uende peke yako. Kumaanisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika pahali ambapo hakuna kiumbe mwingine aliyewahi kufika. Si hivyo tu, hata siku ya kiyama pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atachukua nafasi ya peke yake, atakuwa hajapata kiumbe yoyote mwingine. Siku ya kiyama baada ya kisimamo kikubwa kabisa, basi tutatamani kwamba hukumu ipite ili watu wa peponi waingie peponi na watu wa motoni waingie motoni. Watu wataona kwamba mtu bora kwenda kumfata basi itakuwa ni baba yetu tuliopo sisi hapa sote, baba yetu Nabii Adamu alayhi salam. Tutakwenda kwa baba yetu Nabii Adam. Nabii Adam atasema kwamba mimi leo kwenda kuzungumza na Allah siwezi, kwa sababu Allah hajawahi kukasirika hasira alizokasirika leo, wala hatokasirika hasira ambazo wakasirika leo, kwamba leo siku Allah kakasirika sana, na mimi niliwahi kumkera Allah, mimi nilizungukwa na kila aina ya neema peponi na nilikwenda nikafanya kosa, mimi nilikula tunda ambalo Allah alinikataza ndani ya pepo. Kumaanisha kwamba lakini nendeni kwa Nabii Ibrahim, tutatoka kwa Nabii Adam tutakwenda kwa Nabii Ibrahim na tutamsifu Nabii Ibrahim, tutamwambia kwamba wewe ndio Baba wa mitume, kwamba mitume wengi wamepitia kwenye mgongo wako, twakuomba leo uende ukatuombee ili hukumu ipite, wa peponi waingie peponi na motoni waingie motoni. Na Nabii Ibrahimu atasema mimi hili leo siliwezi kutokana na hasira za Allah, na mimi niliwahi kusema uongo duniani mara tatu. Mara ya mwanzo nilisema uongo kwanza mke wangu mwenyewe, nilimwambia mfalme kwamba huyu ni dadangu si mke wangu, ili kwa lengo kwamba nisije nikauliwa. Lakini pia jambo la pili, watu siku ambayo wahama kwenye mji huenda kwenye holiday, kwenye mapumziko yao, mimi niliwaambia kwamba naumwa na ilikuwa siumwi, ni uongo wa pili. Na uongo wa tatu kwamba nilikwenda nikaua masanamu, na nilipoua masanamu, ile sanamu kubwa kabisa ndio nikalipachika shoka, na nikaja nikawadanganya pia kwamba mimi huyo, muulizeni huyo ambaye shoka anayo yeye, pengine huenda yeye kawaua hawa wenzake. Kumaanisha kwamba mimi nilisema uongo mitatu na sijui kwamba hali yangu leo kwa Allah itakuwaje. Utaona basi bora tuondoke twende kwa Nabii Isa. Twende kwa Nabii Isa. Kufika kwa Nabii Isa, Nabii Isa akasema hata kwa hasira za Allah mimi leo siwezi kwenda kuzungumza na Allah. Atasema watu wangu mimi wamenifanya ni Mungu, watu wangu mimi wamenifanya kwamba ni mtoto wa Mungu. Leo mimi sijui kwamba Mwenyezi Mungu akasirika vipi na mimi. Leo siwezi kwenda kuzungumza naye. Tutaondoka, tutakwenda kwa Nabii Musa. Nabii Musa tukifika atasema leo Allah akakasirika sana, na mimi nilifanya kosa kwanza la kuua mtu duniani. Si hivyo tu, mimi nilikuwa nikizungumza na Allah moja kwa moja, lakini nilimwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi nataka nikuone, kwamba sauti hainitoshi, nataka nionane nawe live. Kumaanisha kwamba leo sijui mimi nafsi yangu wenyewe naitafuta pahali pa kuiweka. Na tutaondoka hapa, tutakwenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa tutamsifu kuanzia umma wote, kuanzia Nabii Adam mpaka umma huu wake, sote tutamsifu. Na hapa ndo atapata nafasi ya makamu mahmuda, hapa ndo atakwenda kutuombea ili hukumu ipite, watu wa peponi wende peponi na watu wa motoni waingie motoni. Na kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu kamnyanyua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nafasi ya peke yake, hakufika mwingine yoyote katika nafasi aliyompa Mwenyezi Mungu. Kwenye Qur'ani kaapa na vitu vingi sana, wadhuha walaili idha saja. Mungu hapa na wakati wa dhuha, hapa na usiku, washamsi wadhuhaha walqamari idha talaha. Mwenyezi Mungu hapa na jua, hapa na mwezi, kaapa na kila aina ya vitu. Lakini alipokuwa ataka hapa na yeye mwenyewe hakusema wallahi, hakusema wallahi, hakutumia neno wallahi, alisema warabbuka, na hapa na Mola wako wewe Muhammad, kumaanisha katika viumbe wake wote ambao kawaumba, basi hakuwa na ambao hakuwapa naye isipokuwa alimchagua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema nini? Warabbuka, na hapa na Mola wako wewe Muhammad. Na Mwenyezi Mungu alipotengeneza mimi na wewe katuwekea alama, katuwekea alama, yani katuwekea saini yake, kumaanisha kwamba mimi na wewe tumetengenezwa. Ukiangalia mkono wako wa kulia kuna nambari 18 kwenye mkono wako, na mkono wa kushoto kuna nambari 81. Ukijumlisha 81 na 18 wapata 99, ambao ni majina ya Allah. Lakini ukichukua 81 ukitoa 18 wapata 63, ambao ni umri alioishi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu katutaka mimi na wewe kwenye Qur'ani kwamba tumswalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na kwenye tashahudi mimi na wewe tumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuambia Allahumma salli ala Muhammad. Tuambia ewe Mola wetu mswalie mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vipi Mwenyezi Mungu amswalie mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tuambia Mwenyezi Mungu kwamba Ewe Mola wetu twakuomba umghufirie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twakuomba Mola wetu umsamehe makosa yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twakuomba umhurumie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twakuomba umpandishe daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twakuomba umsifu Mtume mbele ya malaika. Hii ndio swala yake, sio swala kama vile ambavyo mimi na wewe twaswali, la kwamba Mwenyezi Mungu, tukimwambia Mwenyezi Mungu Allahumma salli ala Muhammad, tuambia Mwenyezi Mungu kwamba twakuomba umghufirie, umsamehe makosa yake Mtume Muhammad, twakuomba umhurumie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twakuomba umsifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya malaika, twakuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umpandishe daraja. Ndio tunaposema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Na ali ya Muhammad, ali ni kifupi cha ahli, ahli ni jamaa zake, kwamba ni familia yake, yani Bani Hashim pamoja na kizazi cha Bibi Fatuma pamoja na Sayyidina Ali. Lakini pia wasema kwamba ali ama ahli maana nyingine yamaanisha ni followers, ni wale supporters, kumaanisha kwamba ni mimi na wewe ambao tumemkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe ambao tumfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kwamba mimi na wewe pia tujiombea dua, kumaanisha kwamba tumwambia Allah kwamba tukuomba Mola wetu kwamba utuhurumie sisi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukuomba Mola wetu kwamba utusamehe sisi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukuomba Mola wetu umpandishe daraja mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na sie pia. Ndio tunaposema kwamba Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, kama ulivyomswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Ibrahim. Na kwa nini Allah akamchagua Nabii Ibrahim asichague mitume wengine wote, asimchague baba yetu Nabii Adam? Kwa sababu Nabii Ibrahim katika halili wa Allah, Nabii Ibrahim pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba waliokuwa vipenzi karibu na Allah basi walikuwa ni mitume wawili, Nabii Ibrahim pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini basi nalikuwa halili zaidi ilikuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na kwa nini basi iwe twamlinganisha mtume kama tumwombea mtume dua kama alivyofanikiwa Nabii Ibrahim, kama alivyohurumiwa Nabii Ibrahim? Kwa nini tumchukue Nabii Ibrahim? Kwa sababu mitume wengi wamepita kwenye mgongo wa Nabii Ibrahim, kwamba tumwambie kwamba kama ulivyomhurumia, kama ulivyompandisha daraja Nabii Ibrahim pamoja na kizazi chake, kumaanisha kwamba Nabii Yahya kapita kwenye mgongo wa Nabii Ibrahim, Nabii Suleiman kapita kwenye mgongo wa Nabii Ibrahim, Nabii Daudi kapita kwenye mgongo wa Nabii Ibrahim, Nabii Isa, Nabii Musa, kwamba wote hawa male mazuri yao basi pia mpatie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba yale mazuri yaliyopita wote kwenye mgongo wa Nabii Ibrahim, yale yote uliowapa mitume wao basi mpatie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, pamoja na familia ya Ibrahim, kumaanisha kwamba atuambia Nabii Ibrahim pamoja na watu wake, Nabii Yahya pamoja na watu wake, Nabii Isa pamoja na watu wake, Nabii Musa na yale uliowapa mema watu wake, kwamba yale yote uyachukue umpe Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na umati wake. Yani unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kumaanisha kwamba si kwamba wamswalia mtume tu, la, kwamba wajiombea dua wewe mwenyewe, kwamba wewe mwenyewe wajiombea dua. Na unapomswalia mtume si kwamba ni swala yatoka kwako enda kwa mtume, la, ni swala yatoka kwako enda kwa Allah. Ni kwamba mimi na wewe huwa tumwambie Allah, tuambie Allah tukuomba umtaje mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya malaika, tukuomba msifu, tukuomba msamehe makosa yake, tukuomba mhurumie, tukuomba kwamba umpandishe daraja. Wabarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kwamba pia umbarikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na jamaa zake kama ulivyowabarikia Nabii Ibrahim pamoja na jamaa zake. Na kubarikiwa ni kupi? Kwamba kubarikiwa Mwenyezi Mungu, kwamba akikubarikia katika elimu, basi wakuta kwamba mtu aliyesoma kwa miaka 10, mtu mwingine asoma kwa mwaka mmoja, kwamba ile elimu watu wanaoipata kwa miaka mingi, basi ndani ya muda mchache ndio baraka kwenye elimu. Ukiambiwa mtu katiliwa baraka kwenye mali, kwamba ukuta kwamba mali kidogo lakini matunda ni mingi. Ndio tumuomba Mwenyezi Mungu kwamba Unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim, kumaanisha kwamba zile baraka zote uliompa Nabii Ibrahim na umma wake, na Nabii Musa na umma wake, Nabii Isa na umma wake, Nabii Yahya na umma wake, Nabii Suleiman na umma wake, Nabii Daudi na umma wake, kwamba yale mazuri yote na baraka zote uliowapa umma zao wao pamoja na umma wao, basi umpe Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ummati wake, kwamba huwa wajiombea dua unapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innaka Hamidum Majid, hakika wewe ni Hamid. Hamidi kwamba sifa njema zote ni za kwako wewe, kwamba mimi na wewe tukimsifu tusimsifu, tayari Mwenyezi Mungu sifa njema zote ni zake. Hiyo maana moja, lakini maana nyingine kwamba wewe ni Hamid, kwamba hakuna mbora wako sifu kama wewe. Ndio maana tuambia Mwenyezi Mungu tukimsifu sie mtume haina maana yoyote. Yaani wewe mtu wa kawaida akikusifu waona haina ladha, lakini ukisifiwa na rais basi kila mmoja atakwambia leo rais kwenye hutuba kakutaja, kwenye maneno yake leo kakuzungumza rais kule. Kwa hiyo tuambia Mwenyezi Mungu kwamba la, sisi tukitaja haina maana yote, lakini twakuomba wewe kwamba wewe ndio msifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ndio mtaje, kwamba hakika mwenye maneno bora kabisa ya kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam ni wewe. Kwa tumwambia Mwenyezi Mungu kwamba wewe ndio wa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innaka Hamidu Majid. Majid kwamba tuizu man tasha wa tudhilu man tasha, kwamba wewe ndio waweza kumpandisha daraja unayemtaka na kumshusha unayemtaka, kwamba hakuna kupandisha daraja isipokuwa wewe. Kwa hiyo tutakuomba kwamba umpandishe daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukuomba Mola wetu, wenye dhiki, wenye shida, wenye mabalaa uondolee dhiki zao, uondolee kila aina mabalaa, uondolee kila aina mitihani. Tukuomba Allah, wenye madeni uwafanyie wepesi waweze kulipa madeni yao. Tukuomba Mwenyezi Mungu, waliokuwa hawajaoa uwape wake wema, waliokuwa hawajaolewa tukuomba uwape waume wema. Mwenyezi Mungu, walioana uwatilie mapenzi katika ndoa zao, na walioachana uzilainishe nyoyo zao waweze kurejeana. Tukuomba Mola wetu, waliokuwa hawana watoto uwape kizazi chema, na wenye watoto utufanyie wepesi katika malezi. Tukuomba Mwenyezi Mungu, waliokuwa hawana kazi uwape kazi njema, na waliokuwa hawana kazi basi uwabarikie katika kazi zao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warada Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an sittati al-baqi. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma arham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salat.